Kila nikikumbuka wito wako wa kifo nasogea mbele yako, kuja kuzitaka radhi zako, sina wa kumuomba zaidi yako. Kila nikikumbuka wito wako wa kifo nasogea mbele yako, kuja kuzitaka radhi zako, sina wa kumuomba zaidi yako. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. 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 Tuwapende kuwajali sana, wasiwe wapweke kupata jeraha. Adina Mtume ametuhimiza kuwasaidia, tutajaliwa kuwasaidia, tutajaliwa. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa na Mola Karima yalo neema.
Wamewapoteza wazazi, baba na mama, hawana familia, ni sisi wa kuwatazama. Ni jukumu lako langu kuwalea yatima, kuwapa chakula, mavazi na malezi mema, kuwapeleka shule wapate kusoma. Tukifanya hivyo kweli itakuwa vyema, ndivyo anavyopenda Mola Karima, na siku ya Kiyama tutakuwa na Mtume peponi salama.
Maisha mazuri, penda na wenzako, usiwe kiburi ukala peke yako. Ndugu we fikiri, dunia si yako, wape Mazuri utajaliwa, wape mazuri utajaliwa. Tuwape yatima tutajaliwa, na Mola Karima yalo neema. Tuwape yatima tutajaliwa, na Mola Karima yalo neema.
Hamza, Hamza, naomba unisaidie Hamza.
Kuna nini mdogo wangu?
Sielewi ninakotokea na ninakoelekea. Naomba unisaidie.
Kuna tatizo gani? Amini siku zote waliofaulu dalili zao huonekana mapema. Tazama, sote tunapita na panaona. Wewe kwa nini peke yako usioni kuwa kama kuna giza hapa? Mwisho wako ni mbaya, mwisho wako ni mbaya. Kama kweli ulikuwa na matendo mazuri, basi kaburi lako litakuwa ni kaburi lenye nuru ndani yake. Lakini hivyo hivyo kama kaburi lako litakuwa ni lenye kukuangamiza, basi moja kwa moja utaona giza lilokuwa likali na utopata msaada wa mtu yoyote isipokuwa ni matendo yako uliyoyafanya. Siku ya leo hakuna msaada wa yoyote. Siku ya leo kila mmoja atajiaminisha mbele ya Mungu kwa matendo mazuri aliyoweza kuyafanya. Tafakari, amka, zindukana. Hii inaweza kuwa ni kaburi lako mwisho mbaya.
Hamza, naomba unisaidie. Naomba unisaidie Hamza. Naomba tushirikiane huko unakoelekea Hamza. Hamza. Yalla. Ah! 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 Ah!
Dokta, mimi nimekuja kuuliza hali ya mgonjwa wangu, maana kuanzia jana tangu nimemleta sijajua naendelea aje.
Ndio. Hali ya mgonjwa wako ni yule kijana nani? Yule kijana mdogo mdogo yule.
Yule ambaye nimemgonga.
Hali ya mgonjwa wako kwa sasa iko sawa. Matibabu yanakwenda vizuri kama kawaida. Kwa hiyo kitu ambacho labda ningependelea tu kidogo uweze kutusaidia ni kuhakikisha kwamba unatafuta mmoja wa familia yake. Unajua wewe umefanya ajali just, sawa? Kama nilivyosema, umefanya tu ajali, alafu hujui mtoto ni wa wapi, anatoka sehemu gani na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata hata mmoja wa familia yake, kwa sababu toka jana hakuna hata mtu mmoja ashakuja kumuulizia. Sawa sawa. Na unajua kama mgonjwa alafu bado mtoto huyu anahitaji labda mtu kumfuatilia, kumlia angalau matunda. Sijui kama mmemletea yale matunda mmeleta.
Matunda nimeyaleta dokta.
Sawa, vizuri, lakini lazima pawe mtu ambaye anamfuatilia angalau. Sawa sawa. Ili hata tukimaliza kumtibu na kadhalika wajue kinachoendelea. Sababu kumpokea basi tunampokea kama kawaida ni bure, lakini kuna gharama hizi na zile, hata kama utachangia, lakini ni vizuri kabisa na ni busara awe hata mmoja mwa mtu wa familia yake. Utakuwa umetusaidia sana.
Dokta, nimekuelewa, ila nilipomgonga jana alikuwa pamoja na shehe mmoja hivi na tulisaidiana kuja naye hapa kwa mganga, ila cha maajabu nashangaa na yule shehe amemtupa.
Ndio. Sasa itakuwa ngumu, lakini pamoja na yote ni vyema kabisa utumie njia zote ziwezekanazo ili uhakikishe kwamba tunampata hata mmoja wa familia yake. Ikiwezekana hata ile eneo ambayo umefanyia ajali pale, unaweza kauliza kama labda inawezekana kwa wanamfahamu. Ikishindikana nenda angalau misikitini, kwenye vikao tofauti, sawa sawa bwana, sababu unatakana umpige picha yule mtoto alafu uulizie. Ikishindikana hata kwenye maredio, lakini tuhakikishe kwamba tunampata angalau mmoja mwa watu wa familia yake. Itakuwa ni vizuri sana.
Talifanya hilo kwa maana mimi nilitegemea yule shehe labda ni ndugu yake, ila kwa kuwa ndio naona tayari kashamkimbia, inabidi nifanye hilo ambayo umeniambia.
Ndio. Na si kila mtu anaivaa kanzu kwamba ni shehe bwana. Unajua kuna watu wengine anavaa tu msela tu mmoja unakutana. Siamini kama kuna shehe anaweza akakimbia mtoto. Sidhani. Umeona vizuri.
Ni hatari sana.
Basi hivyo nikutakie mafanikio. Hakikisha kwamba kabisa unapata huyo mtu, itakuwa ni bora zaidi. Na nikupe pole sana, sawa, unajua mambo ya ajali ni mambo ambayo yanatokea tu ghafla.
Naam, shehe, tulisumbuka sana mpaka kukupata hapa. Kwanza binafsi mimi naitwa Hamza Mahane, lakini Ujio wangu mkubwa sana ni kutokana na ndoto ambayo nimeiota. Lakini wakati nakuja nimeelekezwa kwamba kuna shekhe hapa anaweza akanisaidia. Mimi usiku nilala naota kwamba kuna kijana ima rafiki yangu wa karibu, yani kama vile ametekwa, afu namuona usiku kwamba anahangaika katika giza lililokuwa likali, analalamika nisaidie, yani hali ikawa ni nzito kweli kweli yani. Yani nikaona kama atakuwa labda ameshikwa na wachawi. Hii ni hisi kwamba hii ni ndoto tu kama ndoto au kuna tofauti ambayo unaweza ukanisaidia kama tafsiri ya hilo. Kuna msaada wote ambao tunaweza tukautumia ili tukamnusuru au ni ndoto tu kama ndoto?
Na kwa maelezo ya ndoto yako hiyo, inawezekana kuwa mna matatizo. Huwa zinaleta ishara maalum kwa mwanadamu na kutaka kumfungulia sawa na makusudio ya Mwenyezi Mungu anavyotaka kumwonyesha mwanadamu kitu, huwa anakileta kama ndoto.
Sasa itakuwaje shekhe wangu, tutafaulu katika hilo?
Kufaulu tutafaulu,
Sawa sawa.
kumbe katika hali hiyo tutafaulu inshallah. Subiri kidogo nikuoneshe.
Wachawi si wachawi, si watu wazuri kweli kweli, lakini na imani hapa
Haya matatizo ni madogo sana. Hili jambo la uchawi lipo, na kwa maelezo zaidi inawezekana kuwa ndugu yako tayari kafanyiwa na mambo fulani au anachezewa na wachawi,
ina maana hatupatikana tena.
sababu hakuna kinachoweza kushindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua mashaitani wana vitimbi vikubwa sana, lakini sawa na vitimbi vyao hawawezi wakamdhuru mwanadamu, wala hawawezi wakaweza kufaulu katika kazi zao, isipokuwa wanapomkusudia mwanadamu maovu, Mwenyezi Mungu pia huwa analiacha katika hali hiyo, ili iweze kuwa mtihani kwa yule mwenye kutendewa, lakini pia na wewe mwenye kutenda. Lakini pamoja na yote, japo watafanya hayo, hawawezi wakafaulu wachawi, sababu hakuna nguvu yoyote ya kichawi au ya kishaitani inayoweza kuwa na upeo fulani kiasi kwamba Allah ashindwe kuuondoa uchawi huo. Kipindi Firauni alayhi la'natullah alipowaambia watu wake kwamba uktuni bisahirin alim, nileteeni wachawi wajuzi wenye kujua. Hao wachawi walikusanywa wakaletwa, lakini walipofika wale wachawi, Musa aliwaambia alqu ma antum mulqun, tupeni mtakavyovitupa, kuonyesha kwamba hana hofu na uchawi wao, akiwaambia fanyeni mtakayoyaweza katika hayo mnayoyajua. Wale wachawi walipofanya kwao, wakatupa vijikamba vyao na kubadilika kuwa manyoka. Qala Musa ma jitum bihi sihri, Musa basi aliwaambia huo ni uchawi mnaofanya. Unaona, Musa alipowaambia kuwa huo ni uchawi ni kwa sababu ameelewa pia kuwa sina wasiwasi na hiki wanachokifanya, sababu Mwenyezi Mungu pia anaweza na anaweza akabadilisha ule uchawi wao. Ndipo alipowaambia inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, kwamba Allah huwa hatengenezi matendo ya waovu. Kumbe hawa wachawi walikusudia kufanya uchawi wao ni matendo yao maovu, na Mwenyezi Mungu atalazimika kuyabatilisha hayo maovu yao. Na kinga ya mwanadamu iko kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe chukua hii. Hiyo hapo utaitumia kama tasbihi ya kukusaidia kipindi ulipokuwa sehemu maalumu au nyakati za kulala unafikiwa na ndoto fulani, utaitumia tasbihi hiyo kwa kufanya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini pia hiyo itakuwa ni kinga na ulinzi kwako. Au ukapatwa na wasiwasi maalum, basi hiyo itumie katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Idadi yake inatumika kwa idadi ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa 99, lakini utakamilisha kwa mara 100 kwa yale maneno yafuatayo, ukisema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Lakini hizo dhikri utazifanya 33 mara. Itakapofikia Kiwango cha 99 utaeneza kwa kalima moja ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mimi nimefarijika sana na maneno yako, lakini japokuwa uoga na wasiwasi nilikuwa nimeupata, lakini kama Mungu amemsaidia Musa kwa Firauni, mimi naona kwanza acha niondoke, alafu nikatazame kwanza sehemu ambapo anapoishi kijana wetu, labda pengine nikakuta ni ndoto, na ikiwa kama tutamkuta basi mimi nitarujia tena hapa kwako ili uwe mtu wetu wa karibu katika nafasi ya kutuongoza na kutupatia msaada wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, mimi kuondoe shaka katika hilo, sababu tupo kwa ajili ya kusaidiana, na Allah amelithibitisha akasema, man yashfa'u shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa'u shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, kwamba yule atakayesaidia ndugu zake katika msaada mzuri ana fungu lake katika haya, lakini pia atakayemsaidia ndugu yake katika maovu basi ana sehemu yake katika maovu haya.
Kwa kweli mimi nashukuru. Ndio. Ndio.
Hivyo mimi nikuondoe shaka, tuko pamoja, karibu tena.
Mimi nashukuru sana.
Haya, asante.
Naam, salamu alaykum.
Wa salaam.
Hivi nikwambie mara ngapi unisikie mtoto? Eh? Si nafanya tu si ungekufa. Mshenzi.
Jamii ya Islamu twanufaika na Alhuda. Jamii ya Islamu twanufaika na Alhuda.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katuhusia sana kukumbushana, na hilo ndilo litakalotufaa sisi waaminifu katika yetu maisha. Hivi ni nani asiyetambua uzito wa malipo ya mayatima, kuwalisha ima kuwavisha? Ni nani asiyejua thamani ya nyumba za Allah, kuzijenga na kuzisafisha? Wote wanaotarajia kujiunga nasi basi tawakaribisha ili mzichume thawabu kwa kutenda amali njema katika yetu maisha.